Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Katika vikao vilivyopita tulikuwa tukielezea maratibu din, tukaona kuwa ya kwanza ni al-Islam, ya pili ni al-iman, ya tatu ni al-ihsan. Kisha tukaanza kuelezea al-Islam, tukataja shahadatu an la ilaha illa Allah, tushamalizana nayo. Na katika kikao kilichopita tukawa wenye kusoma dalilu shahadati anna Muhammadan Rasulullah, na leo tunasoma maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Qala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah amesema, wa maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah, na maana kushuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ta'atuhu fima amara, kumtii katika yale aliyotuamrisha, wa tasdiquhu fima akhbara, na kuyasadikisha yale aliyotusimulia, yale aliyotufahamisha, yale aliyotuelezea, wajtinabu ma naha, wajtinabu ma anhu naha wa zajara, na kuepuka yale yote aliyotukataza na kuyakemea, wa alla yu'bada Allahu illa bima shar'a, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asiabudiwe isipokuwa kwa wale aliyotuamrisha, yale ambayo kwamba aliyotuwekea kisheria kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuelezea maneno haya, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah asema, maana shahadati anna Muhammadan Rasulullah, maana kushuhudia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huwa al-iqraru bil lisani wal imanu bil qalb, ni mtu kukiri kwa ulimi na vile vile kuamini ndani ya moyo wake, bi anna Muhammad bin Abdillahi al-Qurashi al-Hashimi, ya kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam bin Abdillah al-Qurashi, ambaye kwamba ni vile vile ametoka katika kabila la Al-Hashim, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila jami'i al-khalqi min al-jinni wal ins, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, aliyetumwa kwa viumbe vyote, kwa majini na wanadamu. Kama qala Allah ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh asema, wala ibadata lillahi ta'ala, na hakuna kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala illa an tariqi alwahyi, isipokuwa kupitia wahyi, alladhi jaa bihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao kwamba alikuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama qala ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi, amebarikiwa yule aliyeteremsha Furqan juu ya mja wake, liyakuna lilalamina nadhira, ili awe mwonyaji kwa ulimwengu wote. Sheikh asema, wa muqtada hadhihi shahada, na matokeo au masharti ya kushuhudia shahada kama hii ya anna Muhammadan Rasulullah, kwanza an tusaddiqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fima akhbara, ni kumsadikisha, ni kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale yote aliyotuamrisha, yale yote aliyotuelezea. Wa an tamtathila amrahu fima amara, na utekeleze amri zake katika yale aliyotuamrisha.
Wa an tajtaniba ma anhu naha wa zajara, na uepuke yale yote yaliyotukataza na kutuonya. Wa alla ta'buda Allaha illa bima shar'a, na usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ila kwa yale aliyotuwekea sheria, yale ambayo kwamba aliyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa muqtada hadhihi shahadati aidan, yengine hiyo, na katika yanayohitajika vile vile kushuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alla ta'taqida anna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haqqan fi rububiyyati, ni kwamba usiamini ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki yoyote katika uungu, yani rububia, wa tasrifi lkaun, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki katika kuendesha mambo ya ulimwengu, au haqqan fil ibadati, au Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki yoyote ya kuabudiwa. Bal huwa sallallahu alaihi wasallam abdun la yu'bad, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja ambaye kwamba haabudiwi. Wa rasulun la yukadhabu, na ni mtume ambaye hakadhibishwi. Wala yamliku linafsihi wala lighairihi shay'an, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hana uwezo kwa nafsi yake mwenyewe wala hana uwezo kwa nafsi ya wengine, minan naf'i au dharri illa ma sha Allah, katika kuleta manufaa au katika kuzuia madhara isipokuwa kwa wale ambao kwamba anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qul la aqulu lakum indi khazainullah, sema sikuambieni ya kwamba nina hazina za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala a'lamu lghaib, wala sijui mambo ya ghaib, mambo ambayo kwamba sionekana. Wala aqulu lakum inni malak, wala sikuambieni ya kwamba mimi ni malaika. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuatilii ila yale yanayofunuliwa kutoka kwa Mola wangu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah asema, fahuwa abdun ma'murun, basi yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mja aliyeamrishwa. Yattabi'u ma umira bihi, hufuata yale ambayo kwamba aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema tena katika aya nyingine, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, sema hakika mimi sina mamlaka ya kukuleteeni madhara wala uongofu. Qul inni lan yujirani min Allahi ahadun, sema hakika hakuna yeyote atakayenilinda dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walan ajida min dunihi multahada, wala sitapata kukimbilia kokote pasipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika nyingine, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran, sema mimi nina uwezo wa kujiletea manufaa wala madhara nafsi yangu, illa ma sha Allah, isipokuwa alichopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau ningalijua mambo ya ghaib, mambo ambayo kwamba yasionekana, lastakthartu min alkhair, basi ningalijipatia mema mengi. Wama massani yasu, wala usingenipata mimi na ubaya wowote. In ana illa nadhirun wa bashir, mimi si chochote ila ni mwonyaji na mbashiri, yani mleta bishara njema, liqaumi yu'minun, kwa watu ambao kwamba wanaoamini. Ndio Sheikh anasema wa bihadha, na kwa ajili hiyo, tu'lamu annahu la yastahiqu al-ibada, hivyo basi hufahamika ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hastahiki kuabudiwa yoyote, la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala mtume Mwenyezi Mungu, Wala man dunahu min almakhluqin, wala yeyote yule aliye chini yake miongoni mwa viumbe hastahiki kuabudiwa. Wa anna alibadata laysat illa lillahi ta'ala wahda, na kwamba ibada ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila mshirika. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qul inna salati wa nusuki, sema kwa hakika swala yangu, ibada zangu na kuchinja, wa mahiyaya wa mamati, na maisha yangu na kifo changu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa ulimwengu. La sharika lahu wa bidhalika umirtu, hana mshirika na kwa hilo nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, nami ni miongoni mwa Waislamu wa mwanzo. Kisha Sheikh rahimahullah asema, wa anna haqqahu sallallahu alayhi wasallam an tunazzilahu almanzilata, na kwamba haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wewe kumpa daraja allati anzalahu Allahu ta'ala iya, kumpa daraja ile ile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nayo daraja gani? Wa hiya annahu abdullahi wa rasuluhu, nayo ni kwamba yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake, salawatullahi wasalamuhu alayhi, rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimshukie. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.